Kwa mtaa alikuwa ni star, akikaa utadhani ni taa inawaka. Sandra. Her father and her mom, Mama Sandra alikuwa anauza shanga na her dad alikuwa anauza sanda ndio Sandra ende chuo kikuu, the University of Nairobi. Si jioni si mchana walishinda kukesha kuomba ndio God answer their prayers. Then God akakuwa mfaithful kwao akajoin campoo uko kwenye alikutana na Kevoo, Caroo na Brayoo. On her way to the University of Nairobi, Sandra kwa bus hakuongea na msee juu her dad alimshow juu ya Matapeli. Her first day kila mtu alijua huyu Dem ni kienyeji juu her walking style, dressing code and even accent could tell it all. Ilkua Friday, so the next day akenda church. After service kurudi home akapatana na 10 missed calls from a new number. Trying to call back, ni mteja wa nambari uliopiga hapatikani kwa sasa.
Samahani, mteja wa nambari uliyopiga hapatikani kwa sasa.
Though alikuwa ameacha voicemail, listening to it ilikuwa first moments za kukutana na Mohaaa, a boy from TanaRiver. Imagine figure out gonya ufikirie venye how too fast Sandra alisahau venye her dad anauza sanda ndo asilale njaa. Her business kuombea watu wakufe ndo waomoke. Like now analalamika business imeenda chini. Calls za Dad na Mum Sandra hashiki hashikiki juu ya mashabiki. Her studies zimemshinda, akadhani ameshinda loto, kumbe ni ndoto. Amejaa msoto, amepewa mtoto, maisha anaiona moto, alijiona slay queen, ni mama watoto. Just as the prodigal son, though alikuwa ni daughter, akaamua kugo back home ndio aombe msamaha. Her mind was full of regrets, flashbacks, akikumbuka venye Mohaaa alimuita baby girl, saa ameachwa na katoto kake kakike, yaani baby girl. Kufika home, God forbid, alikutana na kaburi mbili, ya babake right na mamake left, yake wa katikati yake na mgoja.